Sababu kubwa ni sababu ya hali ya siasa Tanzania. People have been getting killed, people have been missing. Kila mtu is very scared of the government, of the president. So nimekuja hapa just to support them back home, to show them kwamba they can do it, they can fight, they can remove him. Kwa sababu I think kwamba right now tusipomtoa sasa hivi, as baadaye hatuto mweza. He's just gonna be getting stronger and stronger. So ni bora tujaribu sasa hivi kumuondoa sasa hivi before he's that strong. Kwa hiyo yeah, so that's the reason. Yeah.
Lakini nafikiri umewasikia polisi wa Tanzania wakizungumza na kutoa maonyo kwamba watu wasiandamane kwa sababu si sheria mpaka wapewe vibali vya kuandamana na kuambiwa kwamba hii ni hatari. Sasa kwa upande mmoja ama nyingine, wewe na ndugu zako Tanzania, unawafahamu watu wengi Tanzania, huoni kama pengine kwa kufanya hivyo unawaweka wao kwenye hatari yoyote ya kupambana na nguvu za dola na polisi?
Okay, kuna speech moja hivi ya the late Nyerere. He said kwamba mkiwa na kiongozi ambaye hafati sheria, hafati katiba, ni lazima mumdhibiti. Na kuna watu wakamuuliza, well, sometimes wanakuwa ni wakali, hatuwawezi, wanatutishia, tufanyaje? And he said hiyo ndio gharama ya kulipia, you have to, yani kwamba ni lazima mumfight, mumdhibiti no matter what, even if you have to pay the price, you have to do it. Kwa hiyo kama polisi watawatishia watu, watasema chochote, it doesn't matter, kwa sababu katiba inaruhusu maandamano. Kwa maana hiyo hawajavunja sheria, yani they are well within their rights.